Sasa
Ah, safi.
vipi?
Bwana, hii bili imekuja 60,000. Sasa hapa bwana, nimeongea na huyo, mi hela nilionayo hapa ni chache, haijafika hii bili lako nyingine nakuletea asubuhi.
Aka. Hatujakubaliana mimi na wewe kwamba utanipa hela kesho. Ungekuwa unataka kukopa ungenifuata kule.
Sasa nielewe tu kwa hilo,
Usinitibue, usinitibue. Sasa kuharibia siku.
nielewe tu kwa sababu hapa nakwambia sijalewa na akili zangu timamu. Mi hapa nitakupatia hiyo hela yako hapa na 40,000 tu hii hapa, hii hapa.
40,000 kitu gani? 40.
Sinabaki 20,000 nakuletea asubuhi.
Sihitaji cha kusema ujazizie kesho. Ninachotaka ni pesa yangu. Hatujaongea mimi na wewe kwamba tukopeshane.
Haya basi basi basi, usipige kelele, usipige kelele.
Umeni
Nakupa simu yangu hii hapa. Kesho asubuhi nakuja kuichukua na 20,000 yako. Simu nzuri kabisa hii hapa. Ndio ofisi yangu hii mwezio.
Kamata.
Umeona hii? Mm.
Kwa hiyo
Kesho asubuhi nakuja kuichukua hiyo, nakupa na 20,000 yako, sawa?
sasa nisikize kwa makini. Kufika kesho saa 4 hujaleta hela yangu, hii simu ukuti. Umenielewa?
Nitakuletea, usifanye chochote simu yangu.
Wewe twende. Hata kama kuna kitu nimesahau. Naomba na viatu nzuri. Baba, naomba viatu, naomba viatu, naomba viatu. Na kesho utakuja kuchukua. Twende, twende.
Angalau usizidishe chumvi mwanangu. Utakula peke yako.
Hamna. Mimi napika vitu konki. Haina hiyo.
Yaani mimi haya masuala ya pika pika haya ndio yatasababisha nioe mapema. Maana du sio poa mwanangu.
Na ulivyokuwa mvivu.
Kumbe unanijua.
Ah. Na kesho zamu yako.
Itakuwa balaa hiyo, si nitakupikia madudu gani?
Utajua wewe bado upike tu mimi nile. Hapa bado hujaosha vyombo. Haujafua.
Sio poa.
Yaani ikifikiaga hapo mimi ndo namkumbuka Sandra yani. Da.
Unajua wewe ni mrembo sana. Ni mrembo. Mungu alikuumba ukaumbika. Nafurahi sana kuona wewe.
Asante.
Wewe ni mrembo. Mrembo. Unajua uzuri wako wewe ni tofauti na wanawake wengi ambao nimeshawahi kuona. Kwa kweli ni mzuri. Mashallah.
Asante. Asa ndo umetufanya nini siku ile? Kutukimbia pale baa.
Hapana, unajua nilipigiwa simu, kulikuwa na mchongo wa hela. Umeona? Kwa hiyo ikabidi niende nifanye haraka haraka kule. Umeona? Sababu mimi hata dukani pale nimejiegesha tu na misha zingine ambazo wanazifanya.
Yeye sisi tumefukuzwa kama mbwa.
Imekuwaje sasa wamewafukuza? Kwa sababu pale mimi ule muda naondoka waliniletea bili yao ilikuwa ni 60,000. Nikaongezea na 20,000 ikawa 80,000. Kwamba kama mtoto wa oda yoyote basi wawape. Kwani hawakuwapatia vinywaji vingine?
Hata vijaletwa. Yaani tumedhalilika vibaya.
Achana na hayo. Nitajua namna gani ya kudili nayo.
Samahani. Naomba ningepata sigara.
Sigara. Okay, poa, ngoja nikufuatie. Narudi sasa hivi.
Maana ilikuwa ikifika Jumamosi anakuja anakusanya nguo zangu zote. Aenda kufua.
Da. Ndugu yangu, kila siku ukose kumzungumzia Sandra. Inaonekana Sandra amekuachia pengo kubwa sana katika moyo wako.
Hilo sio la kusema taratibu. Yaani nimepigwa na kitu kizito. Nimeumia sana. Pole. Lakini haina shida bwana, yatapita tu.
Tuombe Mungu. Tuombe Mungu.
Huyu mzee anapiga, alafu mzee mwenyewe tangu kupiga kwake waga ni nadra sana.
Ongea naye.
Sasa ukiona hivi itakuwa labda kuna tatizo sijui.
Jaribu kumsikiza.
Hello. Shikamoo baba.
Unajua sijajua ni aina gani ya sigara unatumia, kwa hiyo nimekuletea hizi hapa. Utachagua aina gani itakufaa. Haya. Utachagua kiberiti chako hichi hapa.
Ngoja nikavute nje.
Hapana, wewe usijali. Kaa tu. Vuta, haina shida.
Kukeli.
Hapana, wewe vuta tu.
Haya. Ndio maana nikakwambia mimi niende nikavutie nje.
Sasa ngoja kwanza nitoke nje kidogo.
Yaani kesho. Mbona imekuwa ghafla sana? Kuna tatizo? Ah. Wote wazima lakini. Basi haina shida, mimi nitajitahidi kesho nije. Sawa mzee. Ah, haina shida kabisa, si wazima. Ah. Anataka niende kesho.
Aha. Basi kunapokucha inabidi uende.
Wewe hapa si upo, hamna kitakachoharibika.
Abi nipo.
Haina shida.
Haina taabu.
Ndo hapa nyumbani?
Lei, unajua kati ya siku ambazo nimefurahishwa sana na wewe, leo ni siku moja hapo.
Nashukuru kusikia hivyo.
Lakini pia uzuri wako pia.
Asante. Alafu baby,
Niambie.
mimi nina shida bana.
Sema tu, haina shida.
Nahitaji pesa kidogo maana kucha zangu zimeharibika. Pia nyumbani pale msosi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kiasi kidogo kama 50,000 hivi.
Oh, sawa, haina shida. Nipe basi wallet yako kwenye swali. Sasa hapa chukua 40,000 hapa, 10,000 nakurudishia kwenye simu.
Haya. Asante baby.
Alafu kwa mahitaji mengine njoo tu pale dukani.
Haya.
Usijali.
Asante.
Haya, sawa. Ni kwa ajili yako vyote.
Asante baby. Ila baby, Ukituma basi tuma na ya kutolea, maana si unajua sasa hivi tozo zipo juu sana.
Usijali, wewe tena nitakutumia.
Asante baby.
Ah. Kwa hapo ndo nyumba, unapi ndo nyumba ile ile.
Ile pale.
Ah, ndo hii hapo. Mtoto mzuri hata ufanani kukaa pale jamani. Eh? Wewe utakoje tuishi mjini?
Kawaida.
Unaniambia unaitwa nani vile?
Kinoge.
Ah, Kinoge. Sasa hapa Kinoge, pale kitu kimoja basi niachie namba zako ili nipate wepesi wa kukupata. Shika andika.
Sio mbaya.
Unaishi na nani pale?
Kina baba.
Kinoge. Naja yako nzuri kama wewe mwenyewe ulivyo. Ila mtoto umebarikiwa wewe.
Asante.
Asante.
Ah, poa.
Ah, mtoto una balaa wewe.
Shemeji.
Ah, karibuni.
Asante.
Asante.
Mbona mbali sana? Karibuni.
Asante. Kwema.
Hapa kwema tu. Sije nyie huko mlipotoka.
Sisi tulikotoka hatujambo. Tumepita hapa tumekuja kumuulizia mwenzetu, sijui yupo.
Huyu bana akatoka akaenda kumuuguza mama yake.
Maana tukimpigia simu hapatikani.
Ni kweli, yani huko alipo mtandao unasumbua, alafu mpaka akutafute yeye.
Du. Sawa, tumemkumbuka ndio maana nimwambia mwenzangu, hebu twende kwanza tukamtembelee kidogo, ndio maana tunaona ndio unaondoka.
Aya, karibuni.
Asante.
Haya. Mimi tu naenda hapa kuna kijaruba changu kidogo hapo. Sina muda mwingi nageuka.
Haya, kazi njema.
Haya.
Haya.